Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is uses of have in the present tense, but today this one is negative form. Right. So tuko katika mwendelezo wa topiki ya matumizi ya neno have. Have in the sense of possess, have katika maana ya kumiliki. Hii topic inaelezea jinsi ya kumiliki, jinsi ya kusema ninayo, ninacho, tunacho, right? The previous lesson tuliangalia passive form, mfumo wa maelezo, jinsi ya kusema ninayo, ninacho, tunacho. Today's lesson, this one is negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sina, hatuna, ana, hakina kitu fulani. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sina, hatuna, hawana, let's dive lesson. Uses of have, matumizi ya neno have in the present tense, katika wakati uliopo. Negative form, mfumo wa kukataa au kukanusha. This one is statement form, mfumo wa maelezo. Tunakwenda kuangalia sentence za kawaida, jinsi ya kusema sina, hatuna, hawana. And this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali, question form, mfumo wa maswali, jinsi ya kusema kwani hauna, je hauna, je hana, right? So kama unataka kusema sina, hatuna, sina makosa, hatuna majukumu, hatuna mambo mengi, hatuna maswali, use it this way. I, you and they, we use with the word do. He, she and it, we use with the word does, right? Then we add not. Tuna add not baada ya do or does. After adding not, we take a word have. I do not have, you do not have, we do not have, they do not have. He does not have, she does not have, it does not have. Tunakamilisha jinsi ya kusema sina, hatuna kwa kuchukua noun, kwa kuweka noun pale mbele. Hakikisha umeweka aina neno ni noun, right? Noun ni jina, like book, emergency, discussion, right? Questions, those are nouns, majina. Weka aina ya neno mbele liwe noun, sije ukaweka kitendo, kuweka kitendo na kuwa nje ya maana, umekosea kabisa, umetoka nje ya topic, right? So I do not have, sina. We don't have, we do not have, they do not have, he does not have, she does not have, it does not have. Let's say chance, nafasi. I don't have a chance, sina nafasi. You do not have a chance, hauna nafasi. We do not have a chance, hatuna nafasi. He does not have a child, hana mtoto. She does not have a baby, hana mtoto. It does not have a good color, haina rangi nzuri, right? So these are personal pronouns, hivyo ndivyo viwakilishi nafsi vinasimama badala ya majina. Kwa unaweza ukayatumia jina au hivi viwakilishi. Say Asha and her husband do not have a baby, hawana mtoto. Asha na mume wake hawana mtoto, right? She will use whether it does, right? Amina does not have a house. Amina hana nyumba. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema hana, hakina, hatuna katika mfumo wa maelezo, katika mfumo wa maelezo. But tuna contraction, ufupisho ambao native wanatumia sana. Contraction inafanyika katika word do and does. Do na does, right? Do not, does not, contraction inafanyika kwa kuondosha word o, right? Remove the O, then we put a apostrophe here. So we say don't, doesn't, don't, doesn't, right? So we say I don't, we don't, they don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't, right? Doesn't. T inakuwa haitamkwi, T ikiwa mwishoni mwa neno huwa haitamkwi, na pia T ikikutana kama T na word T, neno la mbele ni consonant sound, na sound ya consonant huwa pia haitamkwi. So that's why we say I don't, we don't, they don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't. T ikiwa mwishoni au ikiwa imetanguliwa na neno ambalo linaanza na sound consonant, right? So I don't have a chance, sina nafasi. We don't have a baby, hatuna mtoto. She doesn't have a question, hana swali, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sina, hatuna, hakina katika mfumo wa maelezo, katika hali ya kawaida na katika hali ya contraction. Contraction native sana huwa wanatumia. Kama ukielewa hii utakuwa na good listening skills, na kama utatumia uta sound naturally like a native. So this one is how to be the question, mfumo wa maswali, jinsi ya kuuliza swali. Kama unataka kuuliza swali, je, hauna mchumba? Kwani hauna hela? Kwani hauna swali lingine? Use it this way. Okay, I, we, they, we start with the word do. He, she and it, we start with the word does, and then we add not. Do not, does not, do not I, don't you, do not you, do not we, do not they, does not he, does not she, does not it. Then we add have. Afterward have, kama kawaida tunaweka noun pale ili kukamilisha kuwepo, kumiliki. Ukiweka neno lingine linakuwa nje ya maana, inakuwa leti maana kuwa kumiliki, maana ya kumiliki. So we say, don't you have money to spend? Je, una hela ya kutumia? Don't they have any question? Je, ana swali lolote? Doesn't your father have a car? Je, babako hana gari? Doesn't it have good smell? Je, haina harufu nzuri? Right? So hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali. But we have a contraction. Tuna contraction ambayo inafanyika word do or does ambayo inafanyika katika not hapa kama kawaida, kama tulivyoangalia katika positive form, katika statement form, mfumo wa maelezo, tunaondosha o and then we put here apostrophe, so inakuwa don't, doesn't. Don't I have? Je, sina. Don't you have? Don't they have? Doesn't he have? Doesn't she have? Don't you have another question? Don't you have another question? Je, una swali lingine? Don't you have wife? Je, hauna mke? Right? So kama kawaida, these are personal pronouns, they stand instead of nouns, yani viwakilishi nafsi vinasimama badala ya jina. Kwa hapo unaweza ukaweka jina na swali lako likawa limeeleweka. Doesn't Asha have a baby? Je, Asha ana mtoto? Don't you and your wife have another plan to arrange, right? Je, wewe na mume wako hamna mpango mwingine to arrange, kwa kupanga? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sina na maswali yake. Je, hauna? Kwani hatuna? Je, hatuna? So practice, you know how to speak and write. So now let's look at examples. Number one, I don't have a chance today. Today, leo, sina nafasi leo. The question, don't you have a chance today? Kwani hauna nafasi leo? Yes, I don't. Ndio, sina nafasi leo. No, I do. Hapana, ninayo nafasi leo. The responses in English always are in short. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi. Kama utaulizwa don't you have a chance today, majibu yake yanakuwa, kama utaulizwa don't you, T kusana na J, sound ya J, we say chew, chew, right? Don't you have, je hauna? Doesn't he have? Doesn't she have? Maswali kama akija kwa mfumo huo, so majibu yake tunaanza na yes, tutaishia katika not. Don't you have a chance today? Yes, I do not. Don't contract, we say don't. Yes, I don't. Ndio sina. Doesn't your father have another wife? Je, babako ana mke mwingine? Yes, he doesn't. Ndio hana. Right? Kama hapana anacho kitu fulani, kama hapana nayo, anacho, hapana tunacho, we say no, I do. Tutaishia katika do or does. Kama unakataa, hapana kuwa unayo kitu fulani. Je, hauna? Hapana ninayo. You say no, I do. Don't you have a chance today? No, I do. Hapana ninayo. Doesn't your father have another wife? No, he does. Hapana anayo. So, more examples. Don't you have a chance today? Yes, I don't. Ndio sina. No, I do. Hapana, ninayo chance. Right? Number two, she doesn't have anything to say. Hana chochote cha kusema. Right? Hana chochote to say, cha kusema. Doesn't she have anything to say? Je, hana chochote cha kusema? Yes, she doesn't. Ndio, hana chochote cha kusema. No, she does. Hapana, anacho chochote cha kusema. Number three, the last one. Thomas doesn't have a bus fare to go to school today. Thomas hana nauli ya basi ya kwenda shuleni leo. Basi fare ni nauli ya basi, to go to school today. Nauli ya basi ya kwenda shuleni leo. The question, doesn't he have a bus fare today? Je, hana nauli ya basi leo? Yes, he doesn't. Ndio, hana nauli ya basi. No, he does. Hapana, anayo nauli ya basi. That's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. Practice. You know how to speak and write. Practice ziko tatu. First one is writing down your own sentences, enough sentence. The second type of practicing is speaking by yourself. Third type of practicing is finding people to speak to. Fanya mazoezi, utakuwa mzuri katika Kiingereza. Hizo ni njia. Kama utafanya hizo njia, mbele unajidanganya, hautojua Kiingereza, right? So the next lesson will be past tense. Tumesema hii tense, hii topic ina nyakati tatu. Present tumemaliza, now it'll be Past tense, wakati uliopita. Jinsi ya kusema nilikuwa na mtoto, nilikuwa na nafasi, nilikuwa na swali, right? So don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.